Na mtazamaji, kuna hii taarifa kwamba mamlaka ya kusimamia polisi ya IPOA hii leo imetoa pendekezo kwa kamati ya mazungumzo ya kitaifa ikitaka maabara ya kufanyia uchunguzi ya DCI kuwa maabara huru na kuwaruhusu kufanyia uchunguzi wao. Kwa mujibu wa IPOA, changamoto wanaokumbana nayo ni pamoja na kupewa ripoti za uongo, huku maafisa wanaofanya kazi katika maabara hiyo iliyoko chini ya DCI kuwakinga wenzao wanaochunguzwa. IPOA pia imesema kuwa madai ya Inspekta Jenerali wa polisi kuwa mrengo wa Azimio la Umoja ilikuwa inakodisha miili ya watu waliokufa wakati wa maandamano ni ya kupotosha. Aidha, hii leo kikundi cha chama cha Jubilee kinachoongozwa na Sabina Chege na Kanini Kega pia kiliwasilisha mapendekezo yao katika kamati ya mazungumzo na sasa watasubiria kutengewa siku ya kuelezea mapendekezo yao.
Which is viable and it will supplement.
Rahim Maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa
Very much, Mheshimiwa
You are on the selection panel, you just said.